Mbali na mambo ya kilimo, tumeboresha pia mambo ya elimu kwenye kaunti yetu. Kufikia sasa tumeboresha madarasa, tumejenga madarasa kwenye shule zetu za msingi, madarasa ya ECD tumejenga. Tumepeana usaidizi kwenye shule hizo ili waweze kuajiri mwalimu wa kusaidia watoto kwenye chekechea, shule za chekechea. Na kufikia sasa tuko na basari pia, tunasaidia watoto ambao wako kwenye secondary schools waweze kupata usaidizi wa kusoma. Na wale ambao wamemaliza secondary schools, tuko na mkataba na Higher Education Loans Board ya kwamba watoto hawa waweze kupata usaidizi kutoka kwenye Higher Education Loans Board, wajisomeshe wao wenyewe, na baada ya kusoma wataweza kulipa hizo fedha kama watoto ambao wanaenda kwenye universities ama colleges kwa kupitia kwa National Government Program.
Naam, labda kabla haujaendelea sana naibu gavana, naomba nikukatize kidogo tupokee simu kutoka kwa Derrick anayetupigia simu kutoka kaunti ya Busia.
Asante.
Hujambo Derrick?
Mzuri sana Sabeta Gome.
Habari ya mwaka mpya?
Habari mwaka mpya mzuri, nafurahi pia kukuona leo.
Naam, shukran sana.
Niko na maswali kwa naibu gavana wangu wa kwangu Busia County.
Naam.
Naomba nimuulize maswali matano.
Matano kabisa. Uliza mawili tu ndio tutoe nafasi kwa wengine.
Asante, asante, asante.
Shukran.
Swali
Naam.
ya kwanza kwa Mheshimiwa Wangalwa.
Naam.
Ile matrela ambayo inapaka Busia kwa mpaka, wana mpangilio gani?
Naam.
Kitu ya pili,
Umesema nini?
zile matrela ambayo huwa zinapaki pale kwa mpaka vile zinabeba mafuta.
Oh, naam. Naam.
Swali la pili, ile kampuni ya kusiaga sukari ya Busia Sugar, yeye kama serikali ya kaunti ni mpangilio gani?
Naam.
Kwa maana kila siku sisi tunafanya maandamano, ni hiyo ndio kiwanda kwa Busia County, hakuna kiwanda kingine ambao kiko. Swali la tatu, lile shamba lenye liko na sewa, lile ambao waligurisha watu kampuni ambayo ilikuwa inataka kipande miwa wakatoka. Ile shamba sasa imekuwa msitu, watu wanauliwa kitupwa pale. Yeye tu mmoja huyo wakiwa na gavana Ojaamong alituambia anataka kutuwekea pale National Health Center, kutuwekea polisi. Mpaka leo na kesho hatujaona. Je, kama serikali ya kaunti wana mpangilio gani? Sisi wananchi tuliwatuma tufanyie kazi, lakini sasa hao ni kama wana mzozano. La mwisho, je, wewe kama Wangalwa vile uko hapo studio na Ojaamong, tunasikia sisi wananchi sisi tuko nje tunafuata tu, tunasikia mara mwelewani na mheshimiwa Ojaamong nini nini.
Naam.
Je, hiyo madai ni ukweli mheshimiwa?
Naam, shukran sana Derrick. Shukran sana.
Asante, asante. Huyu ni kutoka Lunga, mahali naitwa Lunga kwa mheshimiwa Lucas Egesa Kuloba.
Sawa, shukran sana.
Asante, asante.
Tuna simu nyingine kutoka kwa Joseph anayetupigia simu pia kutoka kaunti ya Busia. Shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN.
Halo.
Hujambo?
Sijambo bibie, habari ya jioni.
Salama, habari ya mwaka mpya?
Kwema kabisa, kashukuru.
Naam, swali lako kwa mgeni wangu ni lipi?
Mgeni wetu jambo.
Sijambo.
Naam, huyu ni Sindani Joseph. Kulingana na mimi mwenyewe jinsi ambavyo nafahamu maeneo haya ya Busia, kuna mikakati mingi ambayo mmeweza kubuni, lakini mingine imefeli. Kwa mfano, upande wa security mlikuwa mmeanza vizuri, lakini kuna upepetevu mahali fulani ambapo si kwa kweli kama watulio wa wananchi wa mashinani hatujumuishi katika viwango kama hivyo. So tunapata kwamba kuna shida mahali fulani, lakini tunapotoa maoni, maoni yetu yanakataliwa kwamba hatuna nafasi ya kuweza kuchangia jambo kama hilo la usalama. Sasa sijui kwa mikakati ipi ambayo mko nayo kuweza kuimarisha usalama sehemu za Busia. Sindani Joseph kutoka maeneo ya Busia.
Naam, shukran sana kwa simu yako na kwa kutizama jukwaa la KTN. Naibu gavana, tujibu maswali hayo ambayo yametolewa kwako na watu kutoka kaunti yako.
Kashukuru.
Kwanza ni kuhusu matrela ambayo yanaenda Uganda. Tunajua ya kwamba eneo lote la boda saa hizi liko kwenye ukarabati, na linapokamilika hiyo itatusaidia sana kuweza kupitisha hayo matrela Moja kwa moja. Saa hizi yanasimama kwenye eneo letu kwa sababu eneo la Uganda halijakamilika na matrela haya yanapaswa kupita moja kwa moja kwenda kwenye trailer park ili yaweze kukaguliwa pale. Na jambo lingine ambalo tunafanya, tunajaribu kutafuta fedha ili tuweze kutoa matrela kwenye njia kati ya Mundika na Busia. Hayo matrela yapitie nyuma ya town kuingia kwenye mji wa Busia, sio kwenye highway ambayo iko saa hii. Lakini tutakapokamilisha the one border stop shop ambayo iko kwenye inaendelea kwenye boda yetu ya Busia na upande wa Uganda, hayo matrela yatakuwa yametolewa hapo. Pili, kuhusu tu hayo matrela, national government saa hizi, kwa sababu hiyo highway ni ya national government, imetuahidi ya kwamba itapanua hiyo njia ili tuwe na leni mbili kila upande kuweza kupitisha magari kwa kasi zaidi. Kiwanda cha Busibwabo, sitaongea mengi kuhusu hicho kiwanda saa hii kwa sababu hilo ni jambo ambalo liko kwenye koti, na leo hii hilo jambo lilikuwa linaamuliwa kwenye koti ili hicho kiwanda kiweze kuendelea kujengwa, na kwa hivyo siwezi kusema mambo mengi kuhusu jambo hilo. Hivyo hivyo ni jambo la shamba la Nasewa. Vile mnajua wananchi wa Busia, hili jambo limekuwa la kero kwa miaka mingi sana, na pia jambo hilo ni jambo ambalo liko kwenye koti na kuliongelea kwa urefu itakuwa pengine kuhujumu mamlaka ya koti. Kwa yale ambayo umetaja Derek kuhusu mzozo,
Kati yako na gavana.
naweza kusema ya kwamba tofauti huweko kila mahali, na mimi na gavana hatujawahi kuwa na tofauti ambazo haziwezi kufanya sisi tutekeleze kazi zetu. Sijawahi kusimama siku moja kwa hadhara kusema ya kwamba gavana amenikosea hili na lile, na kwa hivyo siwezi kufanya kazi na yeye, ama yeye kusimama na kusema ya kwamba mimi nimemkosea ama nimemdharau ama kumdhulumu kwa jinsi fulani, hatuwezi kufanya kazi. Tofauti ya maoni ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo wananchi wakati mwingine wasichukulie tofauti ya maoni ambayo wakati mwingi hatutaki yatoke kwenye ofisi, tunayakamilisha kwenye ofisi, lakini wakati yanapotoka hatutaki wananchi wafikiri ni kwamba ni tofauti ya kibinafsi kati ya mimi na mheshimiwa gavana na jambo lolote.
Naam, labda kwa wale ambao wanauliza kuhusu hizo tofauti baina yako na gavana, iwapo utueleze hizo tofauti zinatokana na nini? Ni katika misingi ya kisiasa, ni katika misingi ya utendakazi? Mnatofautiana kuhusu nini?
Hatujawahi kuwa na tofauti ya kisiasa kati ya mimi na mheshimiwa gavana. Zile tofauti ambazo huwa zinatokea mara nyingi ni jinsi ungependa kazi ifanyike, na pengine gavana ametenda jambo hakunifahamisha, ama mimi nimetenda jambo sikumweleza kwa muda ambao unafaa, na uamuzi umeshafanyika. Kwa hivyo hiyo inaleta tofauti kidogo, lakini sio tofauti ambayo inaweza kufanya.
Na wapi mpaka gari ya fabriki kutoka kule Tororo. Sasa hilo tafadhali tunataka watueleze kwa kina, sisi ndio tunaumia hizo wananchi.
Naam.
Kama yule mwenzangu alisema ile shamba la Nasewa, kweli urongo ni mbaya. Ile shamba wahalifu wajifichwa pale, waua tu watu siku na mabunduki tu. Mtu akishaua mtu anakimbilia mle ndani.
Naam, shukran sana.
Sasa sisi wananchi tumebaki kuwa na wasiwasi.
Naam. Naam.
Tulikuja tukasikia juzi, tukaona msafara wa magari na Mheshimiwa Ojaamong, tukaambiwa watu hao watu wa uwanja wa ndege, atakweka pale uwanja wa ndege. Hayo mambo yakaja akafifia.
Naam.
Tumesikia mara wataka kutuwekea mbuga la wanyama, hayo yote yamefifia. Wakiona ni ngumu heri, wakiona ni ngumu watengenezea pale kiwanja, basi hiyo stadium pale ya mpira, watu wasipokaa tu hai, basi watu waendenge pale akicheza.
Naam.
Niliona MCA wangu Lucas Wakuloba alikuwa anazungumzia hiyo mambo hapo nyuma, lakini yeye siku hizi amenyamaza. Sasa sisi tuna
Naam, shukran sana. Shukran sana. Tumpatie nafasi ya kujibu hayo maswali. Naam, tueleze, uwanja wa ndege hakuna Busia. Wanategemea zimamoto kutoka Uganda kuja kuwasaidia wakati wa dharura. Je, mambo hayo mmeyapangia vipi katika kaunti ya Busia?
Kwanza ni kiwanja cha ndege. Tena Mambo ya kiwanja cha ndege, tulikuwa na kiwanja cha ndege Busia na hicho kiwanda kilifungwa tulipokuwa na ajali pale. Baadaye tulipokuja kwenye ofisi tukapata ya kwamba watu wamemiliki maeneo ya kiwanja cha ndege kama ardhi yao ya binafsi. Hilo jambo pia tumelipeleka kwenye koti ili tuweze kukwamua hilo shamba ili liwe kwenye mikono ya serikali ya kaunti. Lakini kwa saa hizi eneo hilo limejengeka sana na sio halifai tena kwa kuwekeza kiwanja cha ndege. Kama kaunti tumefanya makadirio, tumetafuta kupitia kwa Airports Authority kupata maeneo mbalimbali ambayo yanaweza kufaa kwenye kaunti yetu kwa kuweka kiwanda cha ndege. Na kuna maeneo karibu matatu ambayo saa hizi wanakadiria ili tununue hilo shamba liweze kuwa ni shamba la kuwekeza kiwanja cha ndege. Kwa hivyo kama kaunti mipangilio hiyo inaendelea.
Naam.
Miji yetu tuliipata yote, mji wa Busia, mji wa Malaba, miji yote ya Busia haina mpangilio kamili. Saa hizi tunapoongea, mpangilio wa town ya Busia na town ya Malaba unaendelea kukamilika. Mahali tumefikia ni kwamba ile wataalamu wamefanya, tunaipeleka kwenye wananchi waweze kuyaongelea ili tujue ni eneo gani la town ya Busia, town ya Malaba tutaweka industrial park, eneo gani litakuwa la makazi ya watu, maeneo gani yatakuwa ya mashule na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mpangilio wa miji pia unaendelea.
Kwa sababu muda umetupa kisogo, naomba ugusie tu kwa sekunde 30 swala la usalama, kwa sababu wengi wanasema usalama umedorora hasa eneo la Matayos. Mnashughulikia vipi utovu wa usalama kaunti ya Busia?
Kwanza usalama, sisi kama viongozi wa counties waliochaguliwa, kila mara tumesema ya kwamba tungependa kutengewa nafasi maalum ya kushughulika kikamilifu na mambo ya usalama. Mambo ya usalama yanabaki mambo ya national government, lakini saa hizi tunashirikiana kikamilifu na viongozi wa kitengo cha usalama, the county commissioner na the Kenya Police na Administration Police, ili patrols ziwe zinafanyika mara kwa mara. Tunashirikiana na wao ya kwamba mahali wanapungukiwa, sisi kama county, ikiwa ni mafuta, ikiwa ni vyombo vya magari ya kufikia kule, sisi tuko tayari kila mara kuwapatia usaidizi waweze kufikia wananchi kwa mambo ya dharura. Lakini mambo ya usalama bado saa hizi ni mambo ya national government. Sisi kama counties kupitia kwa County Policing Authority tutaweza sasa kushughulika kikamilifu kwa mambo ya usalama.
Naam. Naibu Gavana, shukran sana kwa muda wako kusafiri moja kwa moja kutoka Busia kuja Nairobi kwa sababu ya kipindi hiki. Tunashukuru sana. Naam, shukran sana pia mtazamaji kwa kutizama.
Asante sana, asante sana.
Anthony Musioki kutoka Nairobi, Mathare Area 4 na kupata vyema. Shukran sana kwa kutizama. Zubeda Happy Noria, welcome back. Tumekumi sana. Jeremy kutoka Thika. Alexander kutoka Nyamache, swala nyeti kwa jamii zetu sisi wa Kenya ni murwa kabisa. Karibu Zubeida. Kunona nayo. Jackson Mbao kutoka Machakos. Afadhali rais mwanamke hapa Kenya. Hello mheshimiwa, zungumzia masuala ya usalama, umezungumzia. Pongezi Zubeida kwa kipindi chako and you look good, your swag, eh? Shukran sana kwa kutizama. Ningependa sana kuendelea lakini muda umenipa kisogo. Shukran sana kwa kufanikisha kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mwelekezi wangu wapiga picha, kila mmoja nasema shukran za dhati. Nimerejea mambo mapya nimekuandalia mtazamaji, lakini wewe binafsi ungependa nini mwaka huu? Wasiliana nami kupitia anwani ktnjukwaa@gmail.com, ktnjukwaa@gmail.com, na tutakutana tena hapo kesho panapo majaliwa. Nimekuwa wako Zubeida Koome, uwe na usiku mwema, lakini namuona Mary Kilobi yuko studioni kwa taarifa za KTN leo. Alamsiki.